Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu kile ambacho kinaendelea kushika hatamu. Ni kwamba vikundi kadhaa vya wanajeshi wa Ukraine wamevamiwa karibu na Velikaya Novoselka, kusini mwa Jamhuri ya Watu Donetsk. Mdunguaji kutoka kundi la vita la Urusi Mashariki aliyetambuliwa kwa ishara ya simu ya Kazakh anasema iliibuka, kulikuwa na vikundi kadhaa. Wa kwanza alifika kwa miguu, wengine wawili walitumia vifaa. Kimsingi walivamiwa. Kulikuwa na takriban mita 200 kati yetu na adui, Dungwaji alisema. Kulingana na askari wa Urusi, askari wengine wa Ukraine waliondolewa, wanne walitekwa na wengine walirudishwa nyuma. Alibainisha kuwa vikundi vyote vitatu vya wanamgambo wa Ukraine hawakuwasiliana na walikuwa wakifanya mashambulizi ya kiholela. Vile vile, askari wa helikopta Mi-28NM wamezuia mzunguko wa askari wa Ukraine kwa kuharibu magari ya kivita na makombora ya anga katika eneo la mpaka wa eneo la Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Wahudumu wa anga kwenye helikopta ya Mi-28NM kama sehemu ya kikundi cha mbinu mchanganyiko walivuruga mzunguko wa vitengo vya jeshi la Ukraine katika eneo la mpaka wa eneo la Kursk, wizara hiyo ilisema. Wizara hiyo ilibaini kuwa wakati wa misheni ya kuunga mkono vikosi vya ardhini, marubani wa anga wa jeshi walizindua makombora kwenye kuratibu za mtawala wa anga na kuharibu magari ya kivita pamoja na askari wa jeshi la Ukraine kuweza kujeruhiwa na hivyo ikapelekea kurudishwa nyuma. Taarifa nyingine kutoka uwanja wa kivita ni kwamba vikosi vya jeshi la Ukraine vilishambulia gari lililokuwa na waandishi wa habari wa Urusi kwenye barabara kuu katika Jamhuri ya Watu Donetsk kwa kutumia ndege isiyo na rubani. Kama matokeo ya shambulio hilo, mwandishi wa chombo cha habari cha Izvestia Alexandra Martemyanov aliuawa, wanahabari wanne waliweza kujeruhiwa. Urusi amelaani juu ya jambo hilo. Vilevile Moscow imedai kwamba mauaji ya waandishi wa habari wa Urusi yatapelekea jibu linalofaa kwa vikosi vya jeshi la Ukraine. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi inasema kupitia kwa msemaji wa wizara hiyo mwanamama Maria Zakharova. Anasema tunadai kwamba mauaji mengine ya kikatili ya mwandishi wa habari wa vita wa Urusi yapokee jibu linalofaa kutoka kwa Audrey Azoulay kama ilivyoelezwa na mamlaka yake. Tunatarajia kulaaniwa kwa ukatili huu kutoka kwa mashirika na miundo mingine ya haki za binadamu. Jaribio la kujificha nyuma ya visingizio tupu na misemo ya jumla haiwezi kuchukuliwa kuwa jibu tosha kutoka kwa mamlaka zilizoidhinishwa kufanya hivyo. Maafisa wa kimataifa wanaotetea haki za binadamu watalazimika kuelekeza moja kwa moja kwa wahusika wa mauaji haya. Zakharova alikumbuka kwamba mnamo Januari 4, kama matokeo ya shambulio lililolengwa la wanamgambo wa serikali ya Kiev, mwandishi wa kujitegemea wa Izvestia Alexandra Martemyanov aliuawa na angalau wafanyakazi wanne wa vyombo vya habari vya Urusi walijeruhiwa kwa viwango tofauti. Vilevile Umoja wa Mataifa unapinga mashambulizi yoyote dhidi ya waandishi wa habari. Naibu msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Farhan Haq anasema akitoa maoni yake kuhusu kifo cha mwandishi wa kujitegemea wa Izvestia Alexandra Martemyanov kutokana na shambulio la ndege isiyo na rubani ya Ukraine kwenye gari katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Anasema tunapinga mashambulizi yote dhidi ya waandishi wa habari. Hapo awali chapisho la Izvestia liliweza kuripoti kifo cha Martemyanov kama matokeo ya shambulio la ndege isiyo na rubani ya Ukraine kwenye gari ndani ya barabara kuu ya Donetsk Gorlovka. Wanahabari watano walipata majeraha katika shambulio hilo hilo la ndege isiyo na rubani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile waandishi wa habari ambao walikuja chini ya shambulio la ndege zisizo na rubani za Ukraine katika Jamhuri ya Watu Donetsk walikuwa wakirejea kutoka kanisani baada ya kutoa msaada wa kibinadamu. Mmoja wao anasema, namnukuu, tulikuwa Gorlovka, Blocknot alileta msaada wa kibinadamu kwa kanisa. Alexandra alikuwa akiandamana nasi kwa kuwa yeye ni mgeni wa mara kwa mara huko Gorlovka, akirekodi matokeo ya makombora, Larina alisema. Vile vile msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova ametoa maoni yake kuhusu mahojiano ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken na gazeti la New York Times. Kulingana na Blinken, Marekani ilikuwa imeanza kusambaza silaha kwa Ukraine kama vile mifumo ya Stinger na Javelin muda mfupi kabla ya Urusi kuanza kufanya operesheni yake maalum ya kijeshi. Anasema Urusi imekuwa ikizungumza juu ya mambo haya kwa miaka mingi, mambo kama vile usambazaji wa silaha za Amerika na Uingereza kwa Ukraine, mazoezi ya NATO yasiyoisha katika Bahari Nyeusi ambayo yalikiuka mipaka ya Urusi na ndege za kijeshi za nchi za Magharibi Kukaribia kwa hatari karibu na ndege za raia katika nchi yetu. Zakharova alisema ndio maana moja malengo ya operesheni maalum ya kijeshi ni kuondoa kijeshi Ukraine na kuhakikisha usalama wa nchi yetu. Urusi imesema mara kwa mara kwamba kuingiza silaha nchini Ukraine hakutapunguza azma ya Moscow au kubadilisha mkondo wa operesheni maalum ya kijeshi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Rich Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.